To my channel. And also press this bell icon.
Yeah, jezi ni nzuri. Of course nyekundu ile. Nyekundu nzuri. Binafsi ukiniuliza rangi nazozipenda, nyekundu ni miongoni mwa rangi nazozipenda. Yes, nyeupe inahitaji usafi sana, lakini kwangu mimi ile jezi nyekundu yawezekana ni jezi bora zaidi ya Simba katika misimu ya hivi karibuni kwa sababu ya nakshi.
Jezi nyekundu.
Yawezekana ni jezi bora zaidi kuliko jezi za Simba. Nadhani naweza nikasema tangu 2017 Mohamed Dewji alivyoanza kuwekeza ndani ya Simba. Wamepita hapo kina Vunja Bei, wamepita hata kampuni nadhani Romalio nadhani ya Kassim Dewji kama sikosei, na wenyewe iliwahi kutengeneza merchandise za timu, lakini hii jezi ina nakshi nzuri, ina nakshi mkononi zile nyeupe na nyekundu, lakini pia namna ambavyo madoa yale yalivyopita kushuka chini na ile bango la hapa sijapata kuelezea vizuri inamaanisha nini, lakini inaleta nakshi ambayo kwa mvaaji inamfikirisha, lakini pia inakuwa ni jezi ya mpira.
Kasim Dewji.
Nilitoa comment moja nadhani iliibua mjadala mkubwa kuhusiana na jezi ya Yanga ile ya nyumbani ya kijani. Nilisema ni t-shirt tu ya kawaida.
Jezi ya Yanga.
Yes, ni t-shirt ya kawaida ambayo yawezekana imeandikwa SportPesa, ikawekwa logo ya Yanga, ikabaki kuwa t-shirt. Kiubunifu yawezekana ni nzuri sana kwa sababu ya engo ya kiubunifu kwamba mtaalamu ameona asiweke mambo mengi, iwe tu ni t-shirt plain ambayo imewekwa logo na nini na nakshi kidogo. Hilo ni jambo moja kwa upande wa ubunifu. Lakini je, ni jezi ya mpira wa miguu? Jezi ya mpira wa miguu ni ile ya Simba ambayo nyekundu inabeba nafasi ya kwanza kwangu mimi. Kuna jezi pia ya Azam nadhani ina pundamilia ile. Kama sikosei, ni jezi za mpira. Yaani
Unamaanisha nini unavyosema kuna jezi ya mpira na t-shirt ya mpira?
kama nilivyosema mwanzo, siwezi kubadilisha maneno yangu. Jezi ya Young Africans hususan ile ya kijani ni t-shirt plain iliyowekwa nembo za wadhamini pamoja na klabu, ambayo ukizitoa inabaki kuwa vazi la kawaida tu, t-shirt ukitoa zile nembo. Jezi wage ina hadhi yake, yani ukivaa jezi ina nakshi zake kwamba hii ni jezi ya mpira miguu kote duniani. Utafuta makampuni makubwa Nike wanavyotengeneza, timu yangu pendwa ya Barcelona, jezi zao huwa zinakuwa na vitu ili ionekane ni jezi ya uwanjani. Na kama wakiamua kutoa t-shirt jana, kwa wale watakaopitia kwenye peji yangu ama ya FC Barcelona baada ya kuona video hii, siku ya Jumapili Barcelona wanacheza na Rayo Vallecano, wachezaji walisafiri na t-shirt zile za tunaita players kit za kusafiria. Walivaa t-shirt nyekundu plain ina logo ya club pamoja na Nike.
Hizo sio jezi.
Smart, wamevaa smart kusafiria. Yaani ile jezi ya Yanga ingekuwa ya wachezaji ya kusafiria 100%, lakini kwa jezi ya kuchezea uwanjani kwangu mimi ni big no. Ila ya Simba ina hiyo kalba. Ni nzuri kwanza, kwa sijaipata kuishika kwa ubora, lakini kwa kuitazama kupitia picha na kwenye nini imekamilika, inazo nakshi za kuwa jezi ya mpira wa miguu na sio vazi la kuvaa tu kawaida. Yes, kwa hiyo nyekundu ni bora kwangu mimi kati ya zile tatu.
Vipi
Nyeupe kwangu mimi huwa sipendi mambo mengi. Sasa hapo nitakwenda tofauti na designer wa Simba. Jezi nyeupe inapaswa tu, kwa mfano ingekuwa ile nyeupe plain inakuwa tu labda na ufito mwekundu. Bayern waliwahi kuwa nayo jezi kama hiyo, hata Manchester nadhani. Kwa nyeupe inakuwa na ufito mwekundu, perfect kabisa, inakuwa nzuri kwa sababu nyeupe ukizidishia mambo inakera, inakuwa tena na mambo mengi. Kwangu mimi ile nyeupe sijaenda nayo sawa. Ila nyekundu ni jezi ya mpira unyama kabisa hiyo.
ukiweka kwenye mzani sasa jezi ya hawa watani wa jadi Simba na Yanga wanaenda na jezi gani?
Kwa kutazama macho kabla ya ubora wa kuzishika zote mbili, naanza na jezi ya Simba. Inakuja ile ya Azam, nadhani ni ya away hiyo ya pundamilia. And then ya Azam tena ile kama ya gold hivi.
Kama gold.
Yes, alafu ya tatu itakuwa ya Young Africans ambayo ni ya home ile ya kijani. Itafata kwa sababu ya rangi yake haimkatai mtu. Nyeusi ya Young Africans itakuwa nafasi ya 4, ya Simba nyeupe inaweza ikawa nafasi ya 5, Simba ya blue nafasi ya 6, na ya blue ya Azam zinaweza zikafungana zikashika hiyo nafasi. Ya njano ya Young Africans na yenyewe pia ipo kati hapo, ila kwa tatu bora ndo kama hizo. Nyekundu ya Simba inakuja ya Azam ile ya pundamilia, inafuata ya Young Africans ya njano, ya kijani inakuwa ya tatu, alafu sasa zinafuata ya Azam gold na nyeupe ya Simba, Afu ya Young Africans black, na zinafuatia kwa mpangilio huo. Ila jezi bora namba 1 kwa Tanzania kwa msimu huu kati ya hizi timu tatu ulizonitajia, Azam, Yanga na Simba, nyekundu ya Simba inaanza ya kwanza.
Jezi moja na jezi namba 1 kwa ubora msimu huu ambazo zimezinduliwa.
Jezi namba 1 inabaki kuwa nyekundu ya Simba. Zile nakshi za kifootball sana. Sijajua Jayrutty jana wakati wa uzinduzi Jayrutty amesema zile nembo ni raba, sio za kubanduka. Kama amefika level hiyo ya kutoa stika ama kutoa tambara kulishonea, fika level ya kuweka raba ile, basi ni jezi iliyokamilika kwa level ya international.
Timu zote zimezindua jezi. Mapokezi ya hizi jezi kwa mashabiki umeyaonaje? Timu ipi ambayo unaona kumekuwa na mwitikio chanya?
Yeah, kwa mara ya kwanza jezi inapozinduliwa, ukumbuke bei 45 ni kubwa, na bado hapo rejareja wanachukua kwa jumla wanachukua kwa 32, wanakuja wanauza 45 mpaka 50, inategemea na location na eneo. Bado ni pesa kubwa. Mapokezi yake inawezekana kwenye records tukaambizana hivi na hivi, lakini ninachokijua mimi timu huwa zinakuja kushusha bei baadaye, ndio pale jezi huwa inanunuliwa. Kwa hivi sasa huwa wananunua wale wachache wanafahamika kama ma-influencer kwa Simba na Yanga, sasa hivi wapo kwa wingi hao. Lakini mvaaji wa kawaida anayevaa kama vazi hana uhakika wa kwenda hata mechi kwa Mkapa, anaivaa timu yake anaipenda, lakini ratiba zake huwa haziruhusu kwenda uwanjani. Ni wachache ambao wanaweza kuafford hiyo 45,000. Huwa inanunuliwa kwa mara ya kwanza na kundi la watu wachache ambao wako karibu na club. Most unaweza ukaona inapiganiwa kwa vunja bei, lakini most ni wale ambao wanajua kesho nitakuwa kwenye hamasa ya Ali Kamwe, kesho kutwa nitakuwa kwenye hamasa ya Ahmed Ali, kesho kutwa nitakuwa kwenye hamasa ya Hashimu Ibwe. Hao ndo waga wanazikimbilia kwenye siku ya uzinduzi. Baada ya hapo kuna kundi kubwa la Watanzania ambao linasubiri zifike 25,000, zifike 30,000, zifike 20,000, waanze kununua sasa kwa kama vazi, kama kwa kuipenda klabu yake, lakini pia kutamba pale ambapo timu yake inakuwa imepata ushindi kwa matokeo fulani. Ukumbuke sisi ni watu wa matukio. Huwa hatunaga ile kwamba kwa mwaka mzima utakuwa na trend fulani. Huwa umemfunga Al Ahly, watu wanaitafuta jezi ili watambe. Ratiba ijayo unacheza sijui na Wydad, watu wanatafuta jezi wakiamini hapa mnyama akimkalisha Wydad ama wananchi hapa wakimkalisha Wydad au Mamelodi nitambe na uzi wangu, watu wananunua jezi. Kwa hiyo kwa mwitikio kwangu mimi siwezi kuujaji sana kwa hivi sasa, kwa sababu navyojua ni kundi chache huwa linanunua kwa mwanzo.
Watu wanasema kuvuja kwa jezi za Simba kumepunguza mvuto kwa asilimia fulani sokoni.
Hapana, ilitengeneza hamu zaidi. Nadhani ilikuwa ni triki ya kibiashara, nadhani kwa uelewa wangu. Sijui sana kuhusu uhalisia ikoje. Kwa uelewa wangu ilikuwa ni triki kibiashara. Ilikuwa ni kama punchline kwenye uzinduzi wa jezi za Young Africans, na Young Africans wakaingia kwenye mfumo, promotion yao ya jezi zao ikawa slow kuliko jinsi ambavyo walikuwa wanatamani kuchafua jezi ya Simba iliyovuja. Kwa hiyo wakawa wanashindana wenyewe.
Muda mwingi watu wana
Anayezizungumzia jezi za Simba ni Yanga, anayezizungumzia jezi za Yanga ni Simba. Umeelewa? Watu wa Simba wakawa pembeni wanatazama ile bato ya kwamba hii ni jezi ya Simba, Yanga anathibitisha kwamba ndo zenyewe zimevuja.
Sawa sawa.
Unaelewa? Hii ni jezi ya Yanga. Yes, Yanga wenyewe wanasema jezi yetu tumezindua ni kali kuliko hizi za Simba zilizovuja. Kwa hiyo ikawa ni Yanga against Yanga. Simba wako pembeni wanasubiri sasa wao. Kuna wale wana wasiwasi kwamba kama ni hii mbona kama mbovu? Kama hii labda ni picha tu ndo mbovu, ikija yenyewe itakuwa nzuri, na kweli imekuwa hivyo tofauti. Kwa hiyo ilikuwa ni kama hapo ukiweka mzani sasa sawa, ni kama Simba walifanikiwa kwenye eneo hilo kwa sababu mjadala wa jezi za Yanga ulipungua, ukawa ni jezi za kuvuja za Simba dhidi ya jezi halisi za Yanga. Yeah. Kwa hiyo Simba wakafanikiwa, Young Africans wakajisahau kidogo kuhusiana na jezi zao halisi mpya walizozindua, wakabezi na jezi zilizovuja za Simba. Badala yake tena baada ya Simba kuzindua mwanze kuziongelea tena. Umeona sema yake jezi za Simba zimeongelewa mara mbili, za kuvuja na baada ya uzinduzi, na wanaoziongelea zaidi ni Young Africans. Kwa hiyo Simba wao wapo wanaoziongelea sasa hivi baada ya uzinduzi, lakini wana advantage pia ya Yanga kuziongelea baada ya kuvuja na baada ya uzinduzi. Kwa hiyo ni tricky, sijui kiuhalisia wamefanikiwa vipi, lakini kwa jicho la nje ukitazama ilikuwa hivyo picha halisi. Kwa hiyo kwenye bato hilo unaona aliyezungumziwa mara mbili ni Simba. Kwa hiyo nampa credit, amefanikiwa kwenye eneo hilo.
Kwa ufupi tumalizie na hili la Yakubu Suleiman pamoja na Wilson Nangu anatajwa kuweza kusajiliwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Unaonaje huu usajili?
Ni sajili nzuri.
Sajili nzuri, lakini zinaacha maswali kwa wachezaji wenyewe. Simba ni taasisi kubwa. Inapokuchukua Yakub unaenda kupigania namba, huendi kuhakikishiwa namba. Nangu huendi kuhakikishiwa namba, Simba unaenda kupigania namba. Na nyakati hizi zilizopo yawezekana ukafanikiwa kwa sababu mwalimu bado anahitaji wachezaji zaidi. Hajaseto Fadlu ukimsikiliza maongezi yake bado atawazingatia hata wale wapya watakaokuja kwenye timu. Kwa kazi ambayo unayo Nangu ni kutengeneza himaya yako utakapoingia ndani ya Simba. Wazao wengi washindwa. Kulikuwa na mabeki wazuri tu, kina Hussein Kazi walikuja lakini wakashindwa kupenya. Ni namna ambavyo wewe una act unapopata nafasi. Mfano mzuri sana kwa beki ni Kalabusha Shamu. Ni mchezaji ambaye alivyoanza msimu hakupewa nafasi, ilikuwa ni Shemalon na Hamza. Lakini kuna siku Karabu amepewa nafasi akadisappoint. Kiasi kwamba unaamini huyu mchezaji anafaa kuwepo kwenye timu. Shamu kabla ya majeraha ya Shemalon hakuwa anazingatiwa. Lakini baada ya majeraha ya Shemalon kila nafasi aliyopewa. Nakumbuka moja ya nafasi ya mechi iliyomtambulisha aliingizwa ilikuwa mechi na Sfaxien ile Simba ashinda dakika za jioni goli la Kibu. Aliingia baada ya Shemalon kufanya makosa kadhaa, kocha akamtoa. Alijitambulisha pale Shamu licha ya kuwa ni mchezaji aliyekuwa anatokea bench. Unaamini mwalimu anahitaji kumpa nafasi zaidi, lakini wengi huwa wanafeli hapo, hususan wachezaji wazawa. Mpo wachezaji 30 kwenye timu, huwezi kupata nafasi ya kucheza kila siku, ama ni bahati sana kuwa kwenye mpango wa first 11 kila siku wa mwalimu. Je, siku utakayopewa dakika 30, siku mambo yatakapokuwa magumu, mtu ameumia, upewe wewe Nangu, Hamza hayupo, Karabu hayupo, ama The Rock kutoka Mamelodi hayupo, unafikiriwa Nangu ukafanye kazi. Psychological utakuwa sawa kuhimili vile vishindo na kumpa dedication mwalimu kwamba na deserve. Hilo ndo tatizo. Kwa Yakubu naye Kamara ni goalkeeper mzuri, ila ana mapungufu yake na amekuwa na hayo katika mwendelezo, anakosea leo na kuna muda anahusishwa na masuala ya kinidhamu na wenzake, namna ya kuakti na wenzake, makosa mengi analaumiwa na wenzake uwanjani kama wachezaji. Kwa kama Yakubu akitumia hilo gap, nidhamu yake ikawa nzuri, jitihada zake kwenye mazoezi ikawa nzuri, akipewa nafasi asimame vizuri, asaidie timu, bato ya golikipa bado iko wazi kwa pale Simba. Kamara ni golikipa namba 1 na mheshimu uwezo wake, lakini haizuii Yakubu kuingia kwenye timu kwa sababu Kamara ana mapungufu ambayo kama Yakubu atayafanyia kazi, jukwaa litakuwa linaitika acheze yeye na mwalimu yawezekana akasikiliza.
Shukrani sana.
Asante. Kuna cha mwisho nataka nikiseme hapa. Simba na Yanga wanataniana sana kuhusiana na timu.
Simba na Yanga.
Wanataniana sana kuhusiana na timu zao kuelekea msimu ujao. Yanga kama wako comfortable kwamba wana timu, wamesajili vizuri. Simba nao kama wana wasiwasi kwamba maingizo mengi lakini ni bora tutakuwaje. Lakini nataka nitoe tahadhari moja kwa Young Africans na tuelewane, nazungumza football hapa. Young Africans ipo kwenye hatari kubwa mno ya kutomeet expectation kwa sababu ya Aziz Ki, kwa sababu ya Khalid Aucho.
Mapengo yao yapo.
Unanielewa? Khalid Aucho alivyokuwa anacheza na Mudathir Yahya ilikuwa ni partnership nzuri mno, na tuliona akiwa majeruhi Aucho kulikuwa na changamoto. Kuja kuleta mchezaji atakayetengeneza rhythm nzuri ya kucheza kama alivyokuwa anatengeneza Aucho na timu nzima, yawezekana ikawa si jambo la leo wala kesho. Simaanishi waliosajiliwa ni wabovu, lakini utamaduni wa Young Africans kwa kiasi kikubwa misimu mitatu minne umebebwa na Khalid Aucho. Tempo ya kiuchezaji, kudetect hatari zitapita wapi, kulinda ukuta wake, timu muda gani iondoke, namna gani timu izuie. Hata Dickson Job pamoja na Baka walikuwa comfortable mno. Tahadhari hiyo naitoa. Lakini Aziz Ki alikuwa key player, mwamuzi wa mechi nyingi, analindwa na marefali, ni kariba ya huyo mchezaji, ananufaika na kila kitu akiwa uwanjani. Kuungwa mkono na mashabiki, mashabiki kuamini kwamba Azizi yupo, benchi la ufundi kuamini uwezo wa Aziz Ki, yeye mwenyewe uwezo wake, marefali namna wanavyomchezesha Aziz Ki sio kama mchezaji mwingine. Hizo favor ukizikosa, mchezaji gani mwingine atakuja tu leo kwenye timu mara moja apokee hizo favor? Huwa sio rahisi. Kwa hiyo kuna kazi pia ya baadhi ya wachezaji wa Young Africans waliosajiliwa kujitambulisha, na yawezekana wasipomiti matarajio ikawa ngumu kwa Young Africans kufikia level ambayo ya juu zaidi. Yawezekana wakamaintain pale ama wakashuka, kwa tahadhari hizo mbili ya Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho, namna walivyokuwa wanaamua Yanga inufaike vipi na dakika 90 za mchezo. Hiyo ni tahadhari ambayo ningependa niitoe. Lakini kwa Simba Sports Club, tahadhari yao kubwa ambayo nawapa kuelekea msimu mpya, timu yao yawezekana kwa kiasi kikubwa, golini amebaki Kamara, kulia Kapombe ameondokewa na kushoto Zimbwe, katikati Karabu yupo na Hamza, wameongezewa The Rock na Nangu, naye yawezekana akaja Kagoma amebaki kama namba 6. Namba 10 Jean Charles Ahoua yupo, Mpanzu yupo, Kibu yupo, Mkwala amebaki, lakini kila nafasi imeongezewa mchezaji. Golini, upande wa Zimbwe, beki wa kati, kiungo ameongezeka Kante, kiungo mkabaji, kiungo mshambuliaji Neo Maema ameongezeka, winga nao wameongezeka kina Bajaber, mshambuliaji ameongezeka Mwalimu. Unaona jinsi ambavyo na Soa pia Jonathan. Kama mwalimu atataka haraka ya hawa watu, unajua walioongezeka nao ni kama first 11, unaweza ukabadilisha tu ukakopi paste ukawabadilisha. Kama mwalimu Fadlu naye atakuwa na haraka ya kupata matokeo mapya kwa wachezaji wapya, akawasahau uti wa mgongo aliotengeneza msimu uliopita, Simba nao wanaweza wakastruggle vibaya mno.
Tunaomba tuirudie hii, tuiweke sawa.
Yaani kama mwalimu Fadlu atakuwa na haraka haraka ya kubadilisha first 11 yake, uti wa mgongo alioutengeneza msimu uliopita, akataka Soa ndo awe mshambuliaji namba 1, akataka winga awe Bajaber, akataka Neo Maema achukue nafasi ya Ahoua, akataka Kante achukue nafasi ya Kagoma, akataka Hamza aondolewe kwenye kikosi na The Rock ama Nangu, yawezekana au goalkeeper Kamara akataka aondolewe na Yakubu, yawezekana Simba ikastruggle sana. Lakini kama akiamini lile group alilokuwa nalo msimu uliopita, akaamini linaweza likampa kitu, alafu kwa Mkwala akawa anatia Soa kidogo kidogo, kwa Ahoua anaingiza Neo Maema kidogo kidogo, mpaka wanakuja kuingia kwenye mfumo, anakuwa ametengeneza almost wachezaji 18 mpaka 20 ambao hawapishani kiuwezo, kiasi kwamba gari likiwaka sasa unaita yeyote kwenye benchi anakipiga, unampa yeyote jezi anakipiga. Ila kama atataka transition ya haraka haraka, Msimbazi wajiandae.
Kwa hiyo tahadhari, timu ipi ambayo unaona inaenda kufanya vizuri kati ya Simba na Yanga katika msimu huu?
Kimataifa au ndani?
Vyote.
Kwa ndani hainaga kutegemea kufanya vizuri, wana mikakati yao wote. Atakayemzidi mwenzake kwenye mikakati inajulikana atakuwa bingwa. Na ndio maana msimu uliopita mikakati ilishabihiana, uliona mpaka dakika za mwisho ubingwa ukaamuliwa. Kwani ilikuwa ni uwezo?
Sio uwezo.
Huyu akicheza na mwamuzi, wanacheza na wanajua wanavyocheza.
Huyo anacheza
Kwani tukisema ukweli msimu uliopita iliamuliwa na uwezo?
hajaimuliwa na uwezo msimu uliopita.
Hapana, mimi nitakataa vibaya mno. Ilikuwa ni mbinu. Na ndio maana vilio vilikuwa vingi mno.
Mbinu za kiuwanja.
Yanga kuna eneo alikuwa analia mwenyewe, atalia na ratiba. Simba naye kuna eneo atalia na udhamini. Yanga naye kuna muda atalia na waamuzi na TFF. Uliona mpaka dakika za mwisho sio kaondolewa. Unadhani kaondolewa kwa sababu ya JKT Tanzania? Ni huo mpambano ulikuwa mkali mno kimbinu, yani kimkakati, haikuwa issue ya uwanjani. Hazikuwa dakika 90, ilikuwa zaidi ya dakika 90 kwa msimu uliopita. Kwa hata msimu huu ni the same, kwa sababu wote wana hela, wana furaha, wamesajili vizuri, wana mabenchi ya ufundi, wana viongozi wao, kuna Moko, kuna GSM, kuna kina Try Again, kuna kina Alfati, kuna kina Engineer, kuna kina Mangungu. Bato hilo sasa la kimbinu kwa ndani litaamua ubingwa kwa Simba na Yanga. Azam watakuwa na ubora wa kitimu na kocha, lakini kimkakati na kimbinu litamwangusha hilo eneo Azam. Kwa nje Simba experience inambeba, huwa hahitaji timu nzuri sana Simba. Ashajua namna ya kucheza. Yanga anahitaji bado timu nzuri. Na ndio maana unaona msimu uliopita kwenye kuzichanga tu kata za group stage Kagoma, lakini sio kwamba kulikuwa na group kali lenye timu ngumu. Unaelewa? Hapana, lakini ni karata tu za kuzicheza. Mnyama kuna muda akishapoteza away anajua hizi nazihitaji. Huko huko away sare ataitaka ataipata. Huko huko. Kwenye mechi ambayo inaamua kabisa kwamba hii usipotoa sare ama ukifungwa hii, wewe sahau kuvuka robo finali. Huwa anajua kabisa namna ya kuzicheza karata. Kwa hiyo mnyama yeye kimataifa sina wasiwasi kwa sababu tayari ana experience hiyo. Yanga kimataifa anahitaji timu bora. Mwalimu mpya, namna ambavyo atatengeneza timu yake kuwa hatari dhidi ya wapinzani ndio kitampa credit Young Africans kimataifa, lakini bado Young Africans ana uwezo kwa sababu ana wachezaji mmoja mmoja ambao Wana kariba ya kucheza Afrika kokote kule. Kina Pacome wanaweza akacheza Al Ahly, akacheza Mamelodi, kacheza popote. Wana uwezo huo. Dickson Job kwa hivi sasa ni bonge moja la beki barani Afrika. Baka pia ni bonge moja la beki barani Afrika. Zimbwe kaenda kuongeza experience kule. Kwa hiyo naona timu zote zitavuka hatua ya makundi. Sitarajii Simba au Yanga kuwaona wakiishia hatua ya makundi.
Shukrani.
Pamoja sana. Kwanza event kama event yenyewe ni bonge moja la event. Coordination pale ukumbini Superdome ilivyokuwa, setting, namna ambavyo ile LED ya nyuma ilivyokuwa inaonyesha matukio yanavyokwenda, panel ilivyokuwa imewekwa watu wa kukaa mbele, very international, ni standard kabisa. Na nilikuwa naona alikuwepo brand ambassador wa Diadora, lakini pia branch manager nadhani Afrika Kusini, nadhani aliona wamejiandaa jamaa na wana haki ya kusaini mkataba na Jayrutty kwa ile presentation ya ukumbini pale ilivyokuwa organization. Kwa very international na ni standard nzuri. Tukifika huko kama tuta maintain, yawezekana sasa pesa nyingi zikaendelea kuwekwa kwenye mpira, kwa sababu ukifanya kwa udogo watu watakupa pesa ndogo, ukifanya kwa ukubwa watu watakupa pesa kubwa. Kwa kile kilichofanyika jana, hata kama ni sponsor anataka kujoin ile event msimu ujao, ukimpa budget kwamba hii tunahitaji kiasi fulani, hawezi kuchomoa kwa sababu ameona ukubwa namna ambavyo ilihitajika. Lakini pia ubunifu kwa upande wa Simba, idara ya habari, naona walikuwa wameweka zile picha na baadaye mkurugenzi wa wanachama akaja akaelezea maana ya zile picha. Manake Simba ipo kwenye transition, yawezekana sasa hivi imekamatwa na kizazi kipya sana baada ya mafanikio ya kuanzia 2017 haya. Inawezekana kizazi kipya hakijui kuhusiana na historia huko nyuma. Walivyopitisha kwenye historia ile, binafsi nilipenda kwa sababu kuna watu hawakuwa wanajua hata zile comeback. Mzee Tido Mhando, legend na nguli wa habari Tanzania, alielezea vizuri ile comeback na Mufulira Wanderers kule Zambia ilivyokuwa atmosphere, unaifili hata kama ukuwepo, inaingia kwa mwanachama ama kwa shabiki wa klabu husika, anazidi kuipenda klabu na anazidi kuvaa utamaduni na kuipata ile thamani ya klabu. Kwa hiyo kwa summary ya event mwanzo mpaka mwisho, kwangu mimi ilikuwa very perfect, na hata performance za wasanii Alikiba, Yami zilienda vizuri pia, zilikuwa katika standard ya kistaarabu. Aina ya wageni waliokuwepo walikuwa wanahusisha wageni tofauti tofauti. Alikuwepo Katibu Mkuu Gerson Msigwa na msemaji mkuu wa serikali, lakini pia corporate wengine walikuwepo na mashabiki ambao ni wa kawaida tu, walaji wa bidhaa za mpira za kawaida walikuwepo. Kwa hiyo performance ya Alikiba ilikuwa kicorporate, lakini pia aliamshamsha na kuwaita mashabiki. Kumbuke kuna mashabiki ambao wanamuonaga tu Alikiba wanatamani kumuona, aliwaita, ilikuwa kitu kizuri sana. Lakini Yami pia aliburudisha, ilikuwa perfect event. Aha.
Tuje sasa hapa kwenye jezi. Jezi mpya chini ya mzabuni mpya ambaye watu wengi walitegemea kuja kufanya makubwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Umeionaje jezi hii?